Mwalimu chuo kikuu Bashiru Ally amesema hivi, nchi hii ilishakuwa huru, tuko huru. Huyu Lissu anazungumza habari ya uhuru, anapotosha watu, jinga mtupu, eh? Sawa sawa. Sasa mie naamini Dr. Bashiru Ally ana akili kuliko anavyozionyesha anapozungumza mambo haya. Ninaamini anafahamu haswa tunapozungumza uhuru tuna maana gani. Hatuna maana ya uhuru tulioupata mwaka 61, na sisi hatujawa wajinga kiasi hicho. Tunazungumza uhuru wa wananchi kuamua mambo yao wenyewe, uhuru ambao Nyerere aliuandikia kitabu. Nyerere si ndiye aliyepigania uhuru? Si ndiye kiongozi wetu wa uhuru? Miaka 7 baada ya kupata huo uhuru, mwaka 68 aliandika kitabu maarufu sana cha Mwalimu kinaitwa Uhuru na Maendeleo. Sasa kama hakukuwa na sababu tena ya kuzungumza uhuru kwa sababu ulishapatikana mwaka 61, baba wa taifa alikuwa na sababu gani mwaka 68 kuandika kitabu kinachozungumzia uhuru na maendeleo? Alizungumza uhuru mwaka 68, tayari tulishawaondoa Waingereza, lakini alikuwa anazungumzia uhuru wa watu kuamua mambo yao wenyewe. Wakiamua kufanya biashara ya miti, kusiwe na mtu wa kuwawekea vizingiti, kusiwe na mtu wa kuwawekea mirija ya unyonyaji, kusiwe na mtu wa kuwakandamiza. Wakiamua kulima viazi mviringo, wawe huru kufanya hivyo.